Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Glory, glory, glory. Glory to God. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa siku nzuri ambayo ametugaia tena, ambayo ni kipindi chetu pendwa ambacho ametupa na tuko katika kukitekeleza. Amen. Na hichi ni kipindi chako kabisa wewe mtazamaji na msikilizaji, ambacho Mungu amekuandalia kwa ajili ya mabadiliko yako. Karibu katika kipindi cha Moment of Transformation with Pastor Anna. Nao Mungu ana neno nawe. Mungu anakupenda, ndio maana huaga akosagi neno na wewe. Siku zote Mungu ana neno nawe kwa sababu anakupenda. It's like mtu unayempenda, Biblia inasema pendo halikosi neno lolote. You see? Kwa hiyo Mungu kwa sababu anatupenda akosagi neno. Na Mungu kama Mungu hawezi akashuka afa akaanza kuambia, "Hey, mwanangu sasa naongea na wewe," anatumia watu. Bwana Yesu asifiwe. So mimi I've opened my mouth wide na Mungu ameweka neno kwa ajili yako. Haleluya. Nao nataka kuongea na wewe juu ya kuachilia nguvu kutoka ndani yako. Kuachilia nguvu kutoka ndani yako. Si watu wengi waga wanajiuliza na waga wanafikiri kwamba nguvu ya Mungu ni ile tu wakati wanaombewa. Kwa mfano, mchungaji anaweza au mtumishi wa Mungu, mwinjilisti, apostle, nabii, whatever, anaweza akawa anahudumu hapo, alafu nguvu ya Mungu ikawa so strong, ikawa ni kwa nguvu sana, watu wakawa wanadondoka, miujiza inafanyika, nini vingine vinaendelea, a lot of testimonies, shuhuda mbalimbali zinatoka kwenye hiyo atmosphere ambapo nguvu za Mungu zinakuwa pale. Then baada ya hapo mtu anaenda nyumbani, anafurahi na mwenzake, anambia ibada ya leo ilikuwa nzuri sana, kulikuwa na nguvu za Mungu nyingi sana. Si nguvu za Mungu zilikuwa nyingi sana nini, watu wamedondoka. Nguvu za Mungu ilikuwa na nini, mapepo yametoka. Nguvu za Mungu zilikuwaje, wagonjwa wamepona. Si alafu anaishia hapo. Lakini Mungu anataka kukuhabarisha leo au kukuinform hii nguvu unayoiona pale iko ndani yako, iko ndani yako, na haishuki kutoka juu mbinguni kuja, inatokea ndani yako. Maana yake ni kwamba mhubiri yoyote au mtumishi wa Mungu yoyote anapohudumia watu kwa uponyaji au kwa chochote ambacho Roho Mtakatifu amemwelekeza, that power of God ina flow kutoka ndani yake. So haishii tu kwa wachungaji na wahudumu. Hata wewe uliokoka leo ukampokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una Roho Mtakatifu ndani yako, you have that power. Na ile power au hiyo nguvu haiko tu kwa ajili ya kukaa pale kama pambo au dormant afu isifanye kazi yako. It there for a purpose. Nataka nikusomee neno la Mungu. Fungua Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Utaona kabisa hili ni kitu ambacho Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Alisema, lakini mtapokea nguvu. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria, hata mwisho wa nchi. Sasa lakini mtapokea nguvu. Alikuwa na wataarifu, Roho Mtakatifu akiwa juu yenu mtapokea nguvu. Hii nguvu aliyokuwa anaisema hapa ndio hiyo nguvu ambao unaiwazaga kwamba ikogo kanisani. Ndio hiyo nguvu ambayo unaiwazaga kwamba inatokea wagonjwa wanaponywa. Ndio hiyo nguvu ambayo unaiwazaga kwamba a lot of miracles, signs and wonders are happening. Sasa haishii pale, haishii pale. Anasema hivi, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Sawa, mnakuwa ni mashahidi katika kuhubiri Injili, kuponya, kufufua, you see, kufanya unabii, kutoa, kuwa na neno la hekima, maarifa. It's well and good, but this one can be used even in your business. Inaweza katumika hata katika biashara yako, inaweza katumika hata katika kazi zako, inaweza katumika hata katika unapolea watoto wako, kwenye ndoa yako. The power of God. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, kuanzia nyumbani kwako, kuanzia maeneo unayoishi, afu hiyo nguvu inakusababisha kusambaa kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo sasa utasema sasa, kwa hiyo mimi hiyo nguvu ya Mungu inabidi kwenye familia yangu nitafanyaje? Niwaombee watoto? Sasa ngoja nikuelekeze nini maana ya nguvu.
Ukienda kwenye Amplified Bible, sawa, Amplified Bible ya Kiingereza inaeleza vizuri sana what is nguvu. Anakwambia nguvu ni nguvu inayoongelewa hapa ni uweza wa Mungu, si? Ni uweza wa Mungu, ni uweza wa Mungu, ni uweza, ni uweza. Nguvu ni uweza. Sio yule mtu ana nguvu, maana yake ana uwezo. So the power of God is ability of God. Unaona? Ndio akawa anawaambia hivi, nyie mna uwezo. Mna uwezo kabisa wanadamu ambao mmeumbwa nao. Lakini mtakapopokea Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu mtapokea nguvu ya Mungu. Kwa sababu sasa hivi mkitoka, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, mkitoka mkaenda mtaani, mimi wakati nimeondoka, mtakuwa wanyonge. Mtakuwa mna nguvu ile ile ya kibinadamu. Mtakuwa na nguvu ile ile ambayo inakata tamaa. Mtakuwa na nguvu ile ile ambayo ina limitations. Mtakuwa na nguvu ile ile ambayo ina mkwamo. Ule uweza wa kibinadamu hautakiwi. Mimi have come already. Nimeshakuja, nimekukomboa, nimekuokoa, nimekuweka huru. Now your body, mwili wako una qualify kupokea Roho Mtakatifu ndani yako. Na huyu Roho Mtakatifu anakuja na hii nguvu, anakuja na uweza wa kimungu. Ndio maana tunasema kwamba sisi watu tuliookoka si wa kawaida. Sisi sio wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu tuna uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu ni uweza wa Mungu. Sio uweza wa kibinadamu, ni uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu hauna limitation. Uweza wa Mungu hauna mipaka, hauna mikwamo. Sasa mtapokea huu uwezo. Now the Amplified Bible anasema is ability to cause changes, dynamic ability to cause, the dynamic ability to cause changes. Ni ule uwezo ambao unaleta mabadiliko. Ulikukuta ukiwa mgonjwa. Roho Mtakatifu alipokuja juu yako ukapokea uwezo wa kuleta mabadiliko. Maana yake Roho Mtakatifu akishakuwa ndani yako ugonjwa lazima uondoke. It cannot stay in your body. Ndio maana kwenye Warumi 8:11 anasema hivi, Roho yule aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu, ikiwa anaishi ndani yenu, atauisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Ni nini? It's ability to get healed. See? Kwa hiyo anasema kwamba utapokea nguvu, utapokea nguvu, utapokea nguvu. Na hii nguvu iko hai. Haiko hai. You see, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanaangamia, they are destroyed, they are destroyed, they are crushed, they are destroyed. Maana yake kwamba haribiko hili hapa. Ubovu huu hapa. Then unakuwa disadvantaged. Unakuwa victim. Maana yake ni kwamba unaanguka kwenye uharibifu. Maana yake ni kwamba unachukuliwa na uharibifu. Kitu ambacho you are not supposed to. Why? Kwa sababu you have power of God in you. Una uwezo wa kimungu ndani yako. Ule uwezo wa kimungu wa kuja kukaa tu uko kwa ajili ya kukusababisha wewe kutoka kwenye hilo jambo. Ni uwezo wa kimungu. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gumu lolote nisiloliweza? So haijalishi una jambo gumu kiasi gani unaloliface right now. Kwa sababu una Roho Mtakatifu ndani yako, maana yake ni kwamba the power of God, uweza wa Mungu, uwezo wa Mungu ukiuachilia juu ya hilo jambo utatoka successfully, utatoka salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tuende kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Nataka nikuoneshe jinsi ambavyo hii nguvu iko hai. Hii nguvu iko hai. Mwambie jirani yako hapo, hii nguvu iko hai, au jiambie wewe mwenyewe hii nguvu iko hai ndani yangu. Nguvu iko hai. Huu uwezo wa kimungu uko hai. Upo, upo. If you decide to use it, ukiamua kutumia, ukiamua kutake advantage of it, you do so much in this life. Kwa nini nakwambia? Kwa sababu mimi I was most, nani niseme, mtu ambaye alikuwa so weak. Nilikuwa naogopa. Nilikuwa nimejaa mahofu. Nilikuwa yani I was not even talking. Nilikuwa mpole, mkimya kama sura yangu ilivyo. Kwa watu walikuwa wananizodoa, walikuwa wananipiga, walikuwa wananionea. Lakini iliisha pale ambapo nilikutana na mtumishi wa Mungu Pastor Chris Oyakhilome, akanielezea habari za Roho Mtakatifu. Nikampokea Roho Mtakatifu, nikajua I have power. Kwa a lot of things I changed them by the power of the Holy Ghost. Vitu vingi sana nilibadilisha katika maisha yangu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So naongea kitu ambacho have experienced to some extent. Have experienced. Now, Twende kwenye Yakobo 5 mstari wa 17. Mstari wa 17 unasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. See? Huyu ni Eliya, alikuwa ni mwanadamu kama sisi, mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii. Si, akaomba kwa bidii, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha miaka 3. Huyu alikuwa ni mwanadamu wa tabia kama sisi, mwenye mwili kama sisi, mwenye like passions kama sisi, lakini aliomba kwa bidii, bidii mvua isinyeshe, mvua haikunyesha. You see, alivyokuwa anaomba alikuwa anaachilia uweza wa Mungu wa kuzuia mvua. Msikipanda mstari wa juu 16 anasema ungamaneni dhambi zenu ninyi na nyinyi na kuombeana mpate kupona. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Wewe ndio mwenye haki. Sasa ukiomba kwa bidii, maombi yako yanafaa sana. Pale ndipo power ilipo. Mtoto wa Mungu, unapoomba kwa bidii, you release power, unaachilia nguvu, unaachilia uweza. Unaachilia uweza. Now I think if you really pray kwa kumaanisha, after prayer, yani unaona ulimwengu ni mdogo kwako. After prayer, baada ya maombi unajiona kabisa kwamba mimi wewe ni mtawala. After prayer, yani unaona kabisa the nothing is impossible. Why? Because at that time umeachilia nguvu ya Mungu is available. Pale ukienda kufanya chochote kinafanyika. Chochote kinafanyika, mtoto wa Mungu. Sasa nataka nikusomee hii Yakobo 5 mstari wa 17 kwenye Amplified tena kidogo. Sasa mchungaji anapenda Amplified. Nini napenda Amplified? Kwa sababu ina amplify the scripture. Ina amplify the scripture. Anasema kwamba hadi na Amplified version, fungua na mimi pale. Amplified Roka sakabado brasika. Anasema hivi, confess to one another therefore your fault, your slips, your false steps, your offenses, your sins, and pray also for one another that you may be healed and restored to spiritual tone of mind and heart. See, but that one is, I'm not going to explain that because I'm not concentrating on that. Anasema hivi, the earnest, in bracket, heartfelt, continued prayer of a righteous man makes tremendous power available, dynamic in its working. Anaongelea juu ya maombi ya bidii hapa. Amesema ni yale maombi ambayo ni heartfelt, heartfelt, continued. Si unaombea usifukuzwe kazi, eh? Thank you. Unaombea usifukuzwe kazi, then you're like, Baba, katika jina la Yesu naomba nisifukuzwe kazi mimi, nisifukuzwe kazi pale kazini, nisifukuzwe kazi kazini. Haitokei moyoni, anakwambia heartfelt, lazima atokee ndani, yani you feel it in your heart, kwa sababu that power is in your heart, is in your spirit. Heart imeongelewa hapa is a soul, is your spirit, maanake yako ndani ya roho yako. So as you know, sitafukuza kazi katika jina la Yesu. You mean it. Chochote kinachonizuia pale kazini, kwa mamlaka ya jina la Bwana Yesu kimeondolewa. You mean it. Baba, katika jina la Yesu ninaombea huu mtaa wa Kigamboni Mikwambe, kwa jina la Yesu, yoyote ambaye hajaokoka kuanzia leo ninatuma roho ya wokovu, macho yao yafunguliwe. Heartfelt continued. Anasema heartfelt continued prayer makes tremendous power available. Tremendous maanake ni nguvu kubwa inakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So nimekwambia achilia nguvu kutoka ndani yako. This is a subject. This is a subject. Achilie nguvu iko ndani yako, haitokei mbinguni. Ile nguvu iko ndani yako. As long as you have the Holy Spirit, una Roho Mtakatifu ndani. Roho Mtakatifu amekuja na power, amekuja na uwezo. Makusudi nini? Tuwe mashahidi, watu wakituona waone yale matendo aliyokuwa anayafanya Yesu yanatokea kwetu. Bwana Yesu asifiwe. That power ikiwa available, nothing is impossible. That hiyo nguvu ukiweka iwepo, Hakuna linaloshindikana, hakuna linaloshindikana, hakuna. Mgonjwa anapona. Praise God. Hallelujah. Biashara haifi, haifi, haifi kwa sababu the enough power is available to run it, kwa sababu nguvu ya kutosha ipo kwa ajili ya kuiendesha huduma. Haifi, haifi hata wailogeje. Ndoa haifi. Kwa sababu gani? You make tremendous power available by your prayer. Lakini haya maombi ni nini? Heartfelt, continued, heartfelt, continued. It's like an engine ya gari, eh? Engine ya gari, eh? Ukiwasha engine ya gari inafanya gari inaenda kwa speed. That's how your prayer is. That's how your prayer is. Kwa achilia nguvu kutokea ndani yako kwa maombi. Nataka nikwambie kitu kingine. Tukifungua kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 7 anasema kuna hazina katika vyombo hivi vya udongo. Unafikiri hiyo hazina ni nini? That power, that power ambayo imekuja na Roho Mtakatifu ndio hazina yenyewe. Yani Yesu mwenyewe ndio kitu cha kwanza ambacho aliwainform watoto wake akasema, Bwana, you receive power, mtapokea nguvu. Sasa you have that power. You have that power. Hebu iachilie ile nguvu kwa maombi. Na wakati unaachilia nguvu, be specific, have a goal. Usiachilie tu nguvu pasipokuwa na mlengo. Kama ni you dealing with sickness, achilia hiyo nguvu iende kwenye kuponya wagonjwa. If you're dealing with money, achilia hiyo nguvu iende kwenye hela. Nakwambia hivi, achilia. Kama you're dealing with a business, achilia ile nguvu, achilia i direct. You see, you can direct that power. Ikaenda, you can direct it as you are praying, as you are praying specifically ile unaachilia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi wa Mungu anakifanya nini anachokuwa kwenye ibada? Anaachilia nguvu, anaachilia nguvu ndani yake, amruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu, anaachilia ihudumiwa kwa lile jambo ambalo linatakiwa kuhudumiwa kwa ule wakati. Kwa hiyo na wewe pia unaachilia nguvu ya Mungu ihudumie ndoa yako, unaachilia nguvu ya Mungu ihudumie watoto wako, unaachilia nguvu ya Mungu ihudumie biashara yako, unaachilia nguvu ya Mungu. Come on, we have so much treasure. Eh? We have so wonderful things inside of us, the power of God. Amen. So hiki ni kipindi cha Moment of Transformation, na Mungu amekuletea habari jinsi gani ya kuleta mabadiliko. Nenda kalete mabadiliko kwenye biashara, nenda kalete mabadiliko kwenye fedha zako, nenda kalete mabadiliko kwenye familia yako, nenda kalete mabadiliko kwenye chochote ambacho unakutana nacho leo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 The last verse as I'm concluding, ninavyohitimisha, Waefeso 3 mstari wa 20. Wote tunajua ule mstari. Let's go quick, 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 quick as tunahitimisha. It's so nice, so nice. Utapata kitu kazuri pale kakufunga nacho. Nasema hivi, atukuzwe Mungu Baba, 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tunayowaza au tunayoyaomba. Angeishia hapo tungesema Mungu anafanya. Angeishia hapo tungesema Mungu ndio anayefanya. Kwa hiyo tungekuwa tunamuita Mungu, naomba uje fanya, Bwana fanya. Lakini anasema hivi, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake kwamba Mungu anafanya. That power of God in you, ile nguvu ya Mungu ni uweza wake. Ni uweza wake. Ni how much do you release that power? Ni kiasi gani unaiachilia ile nguvu? Ndio inaweza kafanya mambo ya ajabu mno kuliko unayowaza, kuliko unayofikiri. Hallelujah. So this week, go and release that power. Release that power. Na Mungu akubariki sana. Till next time. Bye bye. Thank you.